Nimekuja kuwasalimia hawa jamaa wamewekewa ma Chinese Chinese hapa, cheki wanavyoyachanga, wanavyoyakakanjua. Wameshiba, wametulia, hawana mbambamba. Nikwambie kuna watu wana roho mbaya nyie. Yaani kuna watu wana roho mbaya, nataka nikwambie. Eti wanasema mimi nawalingishia. Sasa nawalingishia nini? Si nimefanya kazi. Unajua ukifanya kazi yako vizuri na ikawa kazi nzuri, unasikia vizuri. Unawashirikisha na wenzio nao ili waweze kufanya vizuri. Sasa mimi napenda kushirikisha ili na wengine wafanikiwe. Sasa matokeo yake wengine wanakasirika. Eti wanasema, oh, wewe unakuja kutulingishia sijui nini Facebook huko ni shida. Yaani watu bwana wa ajabu sana. Yaani binadamu hata sijui umpe nini kwa kweli. Wanasema bora umpe nyama mbwa atakukumbuka akulinde. Lakini binadamu wengine ni shida, yaani ni shida. Ha? Wewe nini unakuja kutulingishia sisi? Naishia tu kucheka kwa kweli. Kama hivyo nimewachukulia saizi machainizi ndio nimewawekea hapa vimchicha vile, unaona walivyokula kula. Wamekula kula, wameacha viduchu. Vibutu sasa navitoa hivi vibutu navyo na venyewe nawawekea hapa. Nawarushia huko huko ili wale. Ingawa wananiogopa, but call your friend. Halitaki kuja. Huko sifiki. Zoezi limenishinda. Welcome. By fire, by force. Ona nipo watawanya. Walau mkimbie kimbie kidogo. Fanya na mazoezi. Ona alivyopendeza sasa. Yaani sasa ndo wameanza kupendeza. Guawei chicken nimemwona yule kule juu. Nimemwona Guawei chicken yule kule juu. Ngoja niweke ile beseni hapa. Watahisi nawawekea chakula. Si mnaona jamani wanavyokuwa wakubwa jamani. Ona kwanza. Kuku ana enjoy sana ukimwekea uwanja mkubwa wa kuishi. Kwa sababu hawatoki nje. Ukiwawekea uwanja mkubwa wa kuishi wana enjoy sana. Unaona jogoo hili? Limenikimbia. Ona mtemba huu. Sasa kuku kama huyu Sasso huyu ukimpa booster hapa alipo hapa atatenga kidali hicho, utafikiri broiler. Na hiyo ni mbaya kweli kweli kwa huyo kuku. Kwa sababu muda si mrefu atajaa mafuta na hataweza kutembea. Hatafika safari yako unayoitaka afike. Hawezi kufika. Ataelemewa na miguu. Boosters kazi yake rapid growth. Ina boost. Nasikia? Kazi ya booster ni rapid growth. Sasa kama ni rapid growth itakusumbua kwa hawa kuku kama lengo lako waje kutaga mayai ili uje uzalishe uwachanganye na mbegu yako ya kienyeji. Yaani watakusumbua sana. Kwa sababu majogoo yake haya yanaweza yakapanda matemba yako ya kienyeji. Kwa hiyo kama unataka kuchanganya mbegu sasa ili kwamba iwe high, iwe crossbreed, tafuta matemba ya kienyeji yale ya KISUKUMA makubwa makubwa yale, tafuta yale matemba, alafu njoo uyafuge pamoja na hawa kwenye umri huu, lakini wale kwa sababu wana umbo kidogo dogo kuliko hawa, hata ukichukua wenye miezi 3 ukawaweka pamoja watawakuta tu. Hata ukichukua wenye miezi 4 utawakuta tu. Uje uwachanganye na hawa, yatapandwa yale matemba, yatapandwa na hawa Sasso, utapata hii mbegu.
Nataka nikwambie utapata hii mbegu kwenye ile ya kienyeji. Hiyo crossbreed yake sasa itakuwa na umbo kubwa. Kwa hiyo watakuwa wanauzika vizuri. Unajua kuku wa kienyeji ni mboga nzuri sana, watu wanapenda sana kula kuku wa kienyeji. Kwa hiyo watakuwa vizuri, watakuletea mbegu nzuri na watataga mayai makubwa, kwa sababu mbegu yao itakuwa imechanganyika ile ya kienyeji ya KISUKUMA na hii hapa. Sio kama mnanielewa. Wacha nikwambie, mimi huwa nafuga hawa kuku mpaka wanafika wanataga, kwa sababu mimi nafuga pia kwa ajili ya chakula, kwa ajili ya familia yangu. Kwa hiyo ninapokuja hatua ya kuanza kutaga hawa kuku, nauza mayai, watu wanakuja kununua mayai vibaya mno, wanaenda kuwatamisha kwenye kuku wa kienyeji, wanaenda kutotolesha kule. Wakipata yale majogoo, yakija kupanda yale matemba, oh, mwenyewe utapenda, utaenjoy. I'm telling you, utaenjoy. Hapa nimesahau kutoa hii mboga, ngoja niache tu hapa kwa sababu wanakula pia hata hapa. Unaona eh? Nitakachowafanyia hawa leo, nitawacheleweshea chakula cha jioni ili wale wale hiyo mboga hiyo. Chakula cha jioni nitawapa kwenye saa 4 hivi usiku. Nitawacheleweshea. Nitawacheleweshea leo. Nimeshaamua. Si wenyewe wanajidai wajanja. Nataka wale hii mboga kwa sababu hii ni chlorophyll. Unanisoma? Mimi nawasumbua tu ili wainuke wakimbie kimbie wafanye mazoezi. Mnaona eh? Wanapendeza eh? Mnawaonaje? Wanapendeza eh? Hii ni cage. Kimsingi itakuwa tuwe tunawafungia juu wanarukia hivi, lakini sasa hii ni cage. Utakuja kuona baadaye tutakapokuwa tumewahamishia kule. Sawa, Go Away Chicken yule pale mkubwa tu sinamuona. Akaje hapa chini anakaa hapo juu. Akishuka hapa chini kula, anarudi tena hapo juu. Unajua kuku wa Go Away Chicken tabia zao. Ndio hivyo. Ni kama naona maji hapa. Mimi nawapenda sana.